Alright, tuendelee tulipoishia na hii ni wiki ya pili ya kesi ya P Diddy na kupa recap ya siku tatu kuanzia tarehe 19 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5. Tarehe 19 mwezi wa 5, siku ya Jumatatu, ambayo ni siku ya sita ya kusikizwa kwa kesi ya P Diddy, inaanza mahakamani kwa wanasheria wa P Diddy na wanasheria ambao wanamshtaki P Diddy wakiongea na jaji wakijaribu kukubaliana mambo fulani. Na hapa wanasheria wa P Diddy walikuwa wanalalamika kama yule Don Richard ambaye alikuwa ni mwanamuziki wa Diddy Dirty Money kama anaweza kuendelea na kutoa ushahidi kwa sababu ushahidi wake mwingi una base kwenye issue au scenario ambayo Cassie hakuielezea kwenye ushahidi wake. Wanasheria wa P Diddy wakaendelea kuargue kwa jaji kwamba ushahidi ambao umetolewa mpaka sasa hivi kutoka kwa prosecutors kwa mashahidi wake including Cassie unaonesha domestic violence, lakini hauoneshi mashtaka sahihi ambayo amefunguliwa P Diddy ambayo ni racketeering. Kwa lugha nyepesi, racketeering ni kitendo cha uhalifu ambacho mtu anakifanya ili kujipatia pesa. Hii ina include pia extortion. Extortion ni kile kitendo cha wewe kuwa na video au kuwa na kitu cha mtu ambacho unajua ukikitoa kitamwaibisha au kitamwembarrass. Kwa hiyo unakitumia kile kitu ili mtu akulipe hela ili usikitoe. Hivyo wanasheria wa P Diddy wakawa wanasema katika hii ushahidi wote ambao unatolewa na mashahidi kutoka prosecutors hakuna ambacho kinaonyesha kwamba P Diddy amefanya uhalifu ili aweze kupata mali. Either way, jaji akamrudisha kizimbani Don Richard ambaye ni mwanamuziki kama nilivyoelezea na kuendelea na ushahidi wake. Na hapa sasa hivi alikuwa anafanyiwa cross examination ambapo wanasheria wa P Diddy walikuwa wanamuuliza maswali, na moja kati ya maswali waliokuwa wamemuuliza ambayo ni very interesting ni lile swali la kwamba ulivyomuona Cassie amefungua kesi ya kumshtaki P Diddy ukaenda kufungua ya kwako. Tukumbuke kwamba Don Richard na yeye alimfungulia P Diddy kesi ambayo ni civil lawsuit, ya, na akamuuliza kwamba kwa nini ulifungua lawsuit baada ya kesi. Don Richard akajibu kwamba nilifungua kwa sababu nilifeel motivated kwamba finally kesi yeye mwenyewe ambayo vitu vimemkuta na mimi nimeviona vikimpata ameamua kuzungumza, kwa hivyo na mimi nikaona niyo chance ya kuzungumza. Lakini wanasheria walikuwa very strategic na hili swali. Kwa sababu gani? Wanajaribu kuonesha jurors ambao ndo wanaamua hii kesi kama Diddy ana makosa au la, kuonesha kwamba Don Richard inawezekana na yeye alikuwa after money, alikuwa after pesa, kwamba kwa nini asingefungua criminal lawsuit akafungua civil lawsuit. Civil lawsuit tujue kwamba ni kesi ya madai, criminal lawsuit ni kesi ya uhalifu or jinai, yes. Lakini Don Richard akajibu kwamba mimi sikuwa na mpango wowote wa kupata pesa, lakini nijisikia kwamba ni namna ya mimi pia kuzungumza na watu kujua ukweli. Don Richard alishuka akapandishwa kizimbani ex best friend wa Cassie, Kerry Morgan, ambaye tumemsikia sana kwenye ushahidi wa Cassie akiwa anatajwa. Na hapa kizimbani aliulizwa yeye na Cassie uhusiano wao unaenda back miaka mingapi. Akasema yeye na Cassie urafiki wao ulikuwa ni wa muda mrefu sana, ni tangu walivyokuwa wadogo mpaka pale Cassie wao walivyokuwa wamehama. Unajua kuna ile kukua unahama, mwingine anahamia hapa na mwingine anahamia hapa. Na baadaye akaja kugundua kwamba Cassie ana date na P Diddy. Kerry Morgan anaelezea katika mahusiano ya Cassie na P Diddy yeye alikuwa anaingilia wapi. Akawa anasema kwamba kwenye vacation za Cassie na P Diddy na yeye pia alikuwa anaalikwa sometimes, alikuwa anasafiri nao na alikuwa akishuhudia mwenzake akiwa anapigwa, akiwa yuko abused, na ni kitu ambacho kilikuwa hakimfurahishi. Na kuna incident mojawapo ambayo Kerry alimwambia Cassie, "Let's leave, let's tuondoke," lakini Cassie alikuwa ni muoga kwa sababu P Diddy ana control maisha mengi sana ya Cassie, including kulipa nyumba, kulipa bills, gari na kila kitu. Kerry Morgan anaendelea kueleza kwamba urafiki wake yeye na Cassie ulikuja kuvunjika kwa sababu Cassie alikuwa anaonekana hamsupport kwenye issue nzima ya P Diddy kumpiga Kerry na ile henga, na akasema kwamba Cassie alikuwa kama hatoi ushirikiano, yani kama uko kwenye upande wa P Diddy na kati P Diddy yeye ndo mwenye makosa. Kuna siku P Diddy ameenda nyumbani kwa Kerry akitaka kujua kwamba Cassie ana date na mwanaume gani mwingine, akamchoke Kerry na akampiga na henga ya nguo karibu na sikio. Baada ya hapo Kerry akawafungulia kesi, akawafungulia madai kati ya P Diddy na Cassie, na baadaye akaja akalipwa hela, na akasema baada ya hapo hakuwa tena na urafiki wa Cassie na Cassie kwa sababu alikuwa anaamini Cassie yuko kwenye toxic relationship na ni mtu ambaye hawezi kutoka na inaweza ikamuaffect hata yeye kama rafiki yake. Lakini pia Kerry alikuwa anaelezea kwamba Cassie kabla ya kukutana na P Diddy alikuwa sio mtu wa kutumia drugs, lakini baada ya kukutana na P Diddy ndo akaanza kutumia hizo drugs, na hata yeye Kerry kuna muda pia alikuwa anatumia drugs pamoja na Cassie. Tarehe 20 mwezi wa 5, hii ni siku ya saba katika kesi ya P Diddy, na hapa anapandishwa kizimbani shahidi namba 6. Huyu ni assistant wake P Diddy, aliyekuwa assistant wake P Diddy, na huyu alikuwa anafanya kazi masaa 20 kwa siku, meaning that alikuwa anakaa muda mwingi sana na P Diddy, anaonana muda mwingi sana na P Diddy, na alikuwa anafanya kwanza Bad Boys Record, akitoka Bad Boys Record anaenda kwa P Diddy, wanakaa studio mpaka asubuhi na vitu kama hivyo. Na huyu alikuwa pia responsible kwa vitu vidogo vidogo ambavyo P Diddy alikuwa anamwagiza. Sometimes alikuwa anamwagiza drugs, sometimes alikuwa anamwagiza dawa ambazo alikuwa anaenda kuzinunua kwenye pharmacy. Pharmacy za wenzetu lazima kuwe kuna prescription, kuna dawa ambazo huwezi kupewa tu hivi kijingajinga. Kwa hivyo alikuwa anaenda kuchukua ndani ya jina lake, Na alikuwa akimpelekea na sometimes alikuwa anatoa hela zake na kuja kurudishiwa baadaye. Lakini pia vile vile alielezea siku moja P Diddy alimwambia aende akamchukulie iPod kwenye nyumba yake nyingine, na alivyoenda kule alimkuta Cassie yupo amelala kitandani na kulikuwa kuna mwanaume mwingine, lakini pia kulikuwa kuna maji ambayo yanamwagika bafuni, akaamini kwamba P Diddy ndio yupo mule ndani. Lakini wanasheria walivyomuuliza kwa nini haukuuliza kitu chochote, akasema mimi niliajiriwa kutokuuliza kitu chochote na nilishakuwa warned na guards au security wa P Diddy kwamba ni mind my own business, chochote ninachokiona niendelee kukaa kimya. Lakini pia vile vile shahidi huyu alielezea experience yake aliyoiona walivyosafiri siku moja walivyoenda vacation, akasema alishawahi kumuona Cassie akilalamika, akasema kwamba hii lifestyle yeye haipendi, na yule assistant akamuuliza Cassie kwa nini usiondoke? Cassie akamwambia kwamba siwezi kuondoka kwa sababu P Diddy ana control almost kila engo ya maisha yangu. Kitu ambacho kiliteka attention kwenye ushahidi wa huyu assistant ni pale ambapo yeye na mmoja wa security wa P Diddy, D-Rock, walikuwa wameenda sehemu ya kununua chakula na wakakutana na mtu anaitwa Suge Knight. Kama mnamkumbuka Suge Knight, huyu alikuwa ni bosi mwenye record label ambaye Tupac alikuwa ndio yuko kwenye hiyo record label, na ambaye alipigwa risasi pamoja na Tupac ambao walikuwa kwenye gari mpaka Tupac akaja akafariki. So hawakukaa sana, wakaondoka na wakarudi nyumbani kwa P Diddy, wakamkuta Cassie akiwa analia, lakini P Diddy yuko ndani ya gari akiwa ameshika bunduki na vitu kama hivyo, na baadaye akaambiwa kwamba yeye huyo assistant aendeshe hiyo gari na aende wakiwa wanaenda kumfuata Suge Knight. Lakini ushahidi huo haukuendelea zaidi ya hapo, japokuwa natamani ungeendelea kutueleza kwamba walivyokuwa wameenda kwa Suge Knight walienda kufanya nini, kwa sababu hiyo nayo ni moja kati ya kesi ambayo P Diddy nadhani atatakiwaje kuijibu endapo kama akisema alienda akampiga risasi Suge Knight au nini na nini, inaweza pia ikachangia kwenye ushahidi au kwenye kesi nzima ya Tupac. I don't know, but let's wait. Assistant huyu alikuwa anaelezea kwamba P Diddy alikuwa ni mtu mwenye power kiasi kwamba akipoteza kitu kidogo mtavalishwa lie detector, mtasachiwa, yani in short hata wafanyakazi hawakuwa comfortable, hawakuwa confident around P Diddy. Tukamaliza ushahidi na assistant akapandishwa kizimbani mama yake na Cassie Ventura, na hapa sasa mama yake akawa anaelezea kwamba yeye alikuja kuona kwamba P Diddy ni bosi wa mwanae, lakini baada ya muda kidogo mwanae akaanza kudate na P Diddy, na akasema kwamba kuna siku alishawahi kushuhudia ugomvi kati ya Cassie na P Diddy, na walikuwa wanagombana mbele ya apartment ya Cassie, na ugomvi ulikuwa mkubwa, na hata security guard alikuwepo pale ambaye anaitwa D-Rock, na akawa anamlazimisha kwamba D-Rock aingilie ugomvi, na D-Rock alikuwa haingilii ugomvi kwa sababu walikuwa wanamuogopa P Diddy. Mama yake Cassie akaendelea kusema kwamba Cassie kuna siku alimtafuta akamtumia message kwamba P Diddy anamtishia kuvujisha video kwa sababu amefind out kwamba Cassie anatembea na Miss Cudi ambaye ni Kid Cudi. Na P Diddy alikuwa anaomba kiasi cha pesa ili kukompensate vitu vyote ambavyo alikuwa ameingia, yani gharama zote zilizokuwa ameingia kwa Cassie, na baada ya kufind out kwamba yeye anatembea sijui na Kid Cudi. Basi mama yake na Cassie akaenda akakopa kiasi cha dola 20,000 na kumpa P Diddy, na hiyo ni kama milioni 40 hivi au milioni 50 ya Kitanzania. Upande wa kina P Diddy hawakuwa na maswali kwa mama yake na Cassie, hivyo akashuka kizimbani, na sasa hivi akapandishwa shahidi namba 7. Huyu ni stripper au ni escort, male escort again. Huyu sasa alikuwa anajiita yeye the Punisher, na yeye akawa anaelezea incident yake ya kukutana na Cassie pamoja na P Diddy. Akawa anaelezea kwamba kila mara alikuwa anakutana na P Diddy, P Diddy alikuwa anavaa kama nikabu, kwa sababu alikuwa ametumia reference ya mwanamke wa Kiislamu kwamba wale wanaojificha wanajiacha macho peke yake, na hivyo alikuwa anatoa command, kwa mfano weka more oil, weka more sijui nini, na alikuwa analipwa dola 1,200 na Cassie. Na anasema kuna kipindi ilikuwa inafika alikuwa anashindwa kuperform kwa sababu alikuwa hayupo comfortable, kwa sababu P Diddy yuko pale, huyo kijana yuko pale. Lakini pia huyu The Punisher ameandika kitabu, na kitabu chake kuna kama peji 6 mpaka 8 ambazo zinamuongelea Cassie na P Diddy na mahusiano yao. Baada ya hapo huyu shahidi akashuka kizimbani. Yule shahidi ambaye ni expert na ni mchunguzi, yani mtaalamu wa biashara haramu ya watu, ya binadamu, ambaye alipanda last week, alirudishwa tena kizimbani na kuendelea kutoa ushahidi na kuonesha picha zaidi ya vitu alivyovikuta, including guns, including drugs, hata vile vitu ambavyo tunavionaga kwenye 50 Shades of Grey, kamba watu wanafungwa sijui nini nini. Yes, hizo pia nazo zilikuwemo, including 25 bottles za baby oil. Baadaye pia akapandishwa kizimbani psychologist akiwa anajaribu kuelezea jinsi gani wanawake ambao wakiwa kwenye mambo ya abuse wanashindwa kuondoka. Na siku ya leo, siku ya Alhamis, tunatazamia kuwa na Kid Cudi, yule ambaye sasa kesi alipata vitisho kutoka kwa P Diddy kwamba video zake zitavujishwa kwa sababu alikuwa na date na Kid Cudi. So let's stay tuned for more. Bye.